Habari gani mpendwa msikilizaji wa siasa zetu? Kwenye kipindi cha siasa zetu hapa utapata uchambuzi wa siasa zetu, lakini pia taarifa zote zinazohusu siasa katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Usiache kusubscribe kwenye alama nyekundu iliyokuwa chini ya video hii ili uwe na uhakika wa kuzipata taarifa hizi kila siku. Imekuwa taarifa ya kushtusha sana baada ya Paul Makonda kusikika akizungumza kuhusu taarifa ya Kigogo. Na amesema kuwa Kigogo ni moja ya watu ambao wapo katika vyama vya upinzani, lakini pia amemtaja katika mazungumzo yake. Paul Makonda ni moja ya viongozi ambao wanaifanya kazi yao kwa uweledi mkubwa sana, lakini pia mnalijua kuwa Kigogo ni moja ya watu ambao huwa wanazitoa zile taarifa za siri kweli kweli wananchi kuzijua, ambazo zingine zinakuwa zina ukweli, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanasema pia zingine sio za kweli. Na wakati fulani hivi Paul Makonda aliweza kupotea pale Arusha, hakuonekana kwa muda mrefu kwenye mitandao, hata pia kuonekana kabisa wakati ambao ofisini kwake pia hakuonekana. Ilikuwa ni kama mwezi mmoja hivi, kitendo ambacho kiliwashtua Watanzania wengi kwa sababu Paul Makonda haijazoeleka kukaa muda mrefu bila ya kusikika mtandaoni. Umeona bwana. Sasa kitu ambacho kikatokea, huyu Kigogo akaweza kuvujisha siri, akasema kuwa Paul Makonda anaumwa na ni mgonjwa amelazwa. Hicho kitu ambacho ni watu wengi walikuwa hawajui kuwa Paul Makonda anaumwa na ni siri. Na ni vibaya kiongozi mkubwa kama huyu akiwa anaumwa taarifa zake kuenea, kwa sababu hapo ndipo maadui wanatumia nafasi hiyo kumzuru. Unajua tena viongozi hawa wapo kwa ajili ya kuilinda serikali. Wengine wanaweza wakatumia nafasi yoyote wakati wanapoona chance mtu anaumwa, ndio wao wakatumia nafasi hiyo kwenda kumshambulia. Baada ya kufanya hivyo, Paul Makonda kupendezwa na hicho kitendo. Bado Kigogo anaendelea kutoa taarifa za watu wengine na viongozi wengine wakubwa ambazo hazistahili. Hatimaye Paul Makonda amekuja hadharani na kutaka kuzungumzia na kuambia raia kuwa huyo Kigogo ni nani. Na mimi alivyomtaja nilishtuka kidogo, kwa sababu ni moja ya watu ambao wana respect katika nchi hii, lakini pia ni moja ya watu ambao wanaipambania sana nchi ya Tanzania ili ifike kwenye malengo. Na wengi ambao walikuwa wameipata taarifa hiyo hawakuweza kuamini, lakini uamini usiamini kuwa Paul Makonda amemtaja kama Kigogo Freeman Mbowe, kuwa yeye ndiye Kigogo mwenyewe na ndiye anayeifanya kazi hiyo. Na hiyo ndio taarifa ambayo ameitoa Paul Makonda, na mimi nilikuwa kazi yangu kukufikishia tu, sina taarifa yoyote ambayo mimi ninayo kuhusu kwamba Kigogo ndio Freeman Mbowe, ila Makonda ndio amelizungumza hilo. So mimi na sign out, usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu pendwa kabisa.